Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni my God, my God. Everybody, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa cha Commanding Weekly Prayer. Mungu akubariki sana, na ni furaha yangu kuona ya kwamba unaendelea kumuomba Mungu, unaendelea kumtegemea Mungu, unaendelea kumuishi Mungu hata katika dunia hii yenye dhoruba nyingi, yenye vishawishi vingi, bado Mungu ameendelea kuwa tumaini kwako. Mungu akubariki sana, na nikuombe ya kwamba baraka hii isiwe ya kwako. Hebu share maombi haya kwenye magrupu mengine, share kwa marafiki, share kwa ndugu na jamaa, lakini pia like video hii, lakini pia comment ya kwamba umemuona Mungu, umepokea, na kwa jinsi hiyo jina la Mungu litazidi kuinuliwa na kubarikiwa na kutukuzwa. Mungu akubariki sana. Ni wiki nyingine mpya, na mimi natamka baraka na ushindi juu yako, na mimi natamka kuinuliwa kwako, na mimi natamka ushindi juu yako, kinyume na ambavyo adui angetegemea ya kwamba uanguke. Ninakataa kuanguka kwako, natamka kusimama kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno ambalo Mungu ametupa katika juma hili ni kutoka Zaburi ile ya 64 mistari ile 10, Zaburi ya 64 mistari ile 10, Zaburi ya Daudi, Mfalme Daudi, na tatamani tuisome kwa haraka haraka kisha tuombe, muda wetu ni mdogo. Biblia inasema Zaburi ya 64 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu, uhai na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanya uovu, walionoa ulimi wao kama upanga, walionoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona? Mstari wa 6, hutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili. Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha. Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote wawaonao watasikitika, watatikisa kichwa, na wote wataogopa. Wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Lakini ni maombi yangu katikati ya hali unayoipitia, Mungu aisikie sauti ya maombi yako. Mungu aisikie sauti ya kilio chako. Mungu aisikie sauti ya malalamiko yako. Inawezekana unapitia hali ya hofu ya adui zako. Inawezekana adui yako ni magonjwa na unasikia hofu ndani yako. Inawezekana hofu yako ni uchumi na unasikia kuanguka, unasikia kuangamia kabisa. Lakini Mungu aisikie maombi yako katika juma hili. Na ninachotaka kukuambia ya kwamba kuna watu wamekaa, wamenoa limi zao kama upanga kwa ajili yako. Kwa lugha nyingine, wameandaa maneno, wameandaa shutuma dhidi yako. Biblia inasema ya kwamba wamekaa kufanya shauri, Wamekaa kufanya shauri la siri. Lakini ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana apigane upande wako. Bwana akushindie, Bwana akulinde na adui zako, Bwana akulinde na mitego ya siri ambayo umewekewa kwenye maisha yako. Mungu akufanyie wokovu katika jina la Yesu. Inawezekana wamekusudia ya kwamba usivuke mwaka huu. Oh, mkono wa Bwana ulio hodari uwe juu yako kukuvusha. Inawezekana wamesema ya kwamba usipige hatua. Oh, Bwana akuvushe katika jina la Yesu. Na ikiwepo mitego, maana maandiko yanasema wameweka mitego ya siri na wakasemezana, nani awezaye kuiona? Bwana itegue mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tukaombe, lakini kumbuka neno hili, kitabu kile cha Zaburi ya 64 mstari wa 10 unasema, mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia. Ni maombi yangu mtu wa Mungu, wewe ambaye ni mwenye haki, ukamfurahia Bwana katika nchi ya Tanzania, ukamfurahia Bwana katika ardhi ya Tanzania, ukamfurahia Bwana katika malango ya Tanzania, na wokovu wa Bwana ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende tukaombe mbele za Bwana. Mungu ayasikie malalamiko yako. Mungu ayasikie machozi yako katika jina la Yesu, akakulinde na mabaya yote. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakushangilia. Neema yako ni kubwa juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya juma lingine, asante kwa ajili ya wiki nyingine. Umetupa neema, e Bwana, ya kuiona siku hii ya leo. Ndio maana mioyo yetu inakuinua, ndio maana mioyo yetu inakutukuza. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna kingine kama wewe. Asante kwa neema hii, asante kwa kibali hichi. Tunatubu e Bwana, ikiwa kuna jambo lolote ndani mwetu e Bwana ambalo halikupendezi wewe, tunatubu na kuomba rehema. Tunatubu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania Bwana, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya damu zinazomwagika isivyo sawa sawa. Tunaomba rehema na toba e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu, imekuwa ni desturi yetu kila tunapo karibia chaguzi kuona damu zinamwagika. Baba tunatubu, Baba tunaomba rehema zako e Bwana. Ikiwa lipo shauri la siri juu ya nchi ya Tanzania, ikiwa liko shauri la siri juu ya Watanzania, Baba tunasimama leo, ukatulinde na hiyo hofu ya adui, ukatulinde uhai wetu na hofu ya adui, ukalinde taifa letu na hofu ya adui, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunagairisha mabaya yaliyokusudiwa kwenye nchi yetu, tunayafutilia mbali hizo damu zilizokusudiwa, uganga na uchawi ulioachiliwa katika nchi, ili e Bwana ukalete uharibifu. Tunakataa kwa jina la Bwana, ukafutilie mbali e Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twakusihi e Bwana, twakusihi e Bwana, ukawapige hao ambao ni watesi wa kwetu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mkono wako wenye nguvu ukawe juu yetu kutusaidia, maana ninaona e Bwana watu wako wakitangaza habari zako ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Yule aliyekutukusudia mabaya, mabaya na yampate mwenyewe. Yule aliyemkusudia mtu huyu mabaya, mabaya na yampate mwenyewe, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Nguvu zako na uweza wako udhihirike Bwana, udhihirike Bwana, udhihirike Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndimi zao walizozinoa kama panga kuhakikisha ya kwamba wanaachilia mauti kwenye malango ya nchi, Baba tumeachilia damu ya Yesu. Baba tumeachilia damu ya Yesu, na wiki hii tumeitakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaiombea serikali, tunaiombea jeshi la polisi, tunawaombea Watanzania, tunawaombea wanasiasa, tunawaombea wafanyabiashara, tunawaombea wakulima, mabaya na yasiwapate katika jina la Yesu Kristo. Damu na isimwagike. Jumatatu tumekubariki, Jumanne tumekubariki, Jumatano pokea baraka za Bwana, Alhamisi pokea uweza wa Bwana, Ijumaa pokea neema ya Bwana, ewe Jumamosi pokea pumziko la Bwana, ewe Jumapili pokea shangilio la Bwana, katika jina la Yesu Kristo Tumeomba na tumembariki.